E bwana, huyu ni Millard Ayo, mmoja wa vijana aliyeweza kufanikiwa katika ujasiriamali wa kwenye digital platform, ambapo hapa alikuwa akielezea mchango wa Clouds Media katika safari yake ya kuanzisha media yake katika mitandao ya kijamii.
Wengi inawezekana hawafahamu, mimi nimekuwa pia nikifanya biashara ya ujasiriamali kwenye digital, na mkopo wangu wa kwanza wa kununua vifaa nilipata hapa Clouds FM. Na inawezekana pengine kama sio mabosi wangu kutia saini nisingepata hiyo pesa, na hiyo pesa ilipitia au ruhusa ilipitia kwa my boss Sheba Kusaga, na kushukuru sana, lakini ikaenda top kabisa kwa my boss Joseph Kusaga. Na wakati ananipa huo mkopo alinipigia simu na kunipongeza, akasema nakupa, najua utafanikiwa. Na kweli leo hii Mwenyezi Mungu amenijalia nipo hapa nilipofika, lakini najua kianzio changu kilianzia hapa. Hiyo ni kwa swala la fedha, lakini Masudi Kipanya anaweza nimerudisha. Mimi niseme ukweli, nikisema leo hii nirudishe kwa fedha, hakuna thamani ya fedha ambayo naweza nikairudisha kwa Clouds kwa ujumla. Sisemi kwa nia mbaya, lakini nimefanya kazi kwenye media TVZ, wapo radio, ITV, Radio 1, na wala si wa kashfa wala kuwakosea heshima. Wamenibeba na walinisaidia kwa kunipa uzoefu mkubwa sana, lakini sijawahi kufanya kazi kwenye media kama Clouds. Na sisemi kwa sababu niko hapa, hakuna media ambayo ilinipa nafasi kama ambavyo imenipa Clouds. Na mimi ni yule kijana ambaye naishi ule msemo wa kusema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka, kwa sababu ukiangalia kwenye media nyingine hakuna mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kutaja social media zake kwenye airwaves za TV ama radio, si ndio? Lakini Clouds hapa kila mtu anajiachia anavyotaka. Yeah. Na sio kwamba walikuwa hawaoni, walikuwa wanaona na wanasikia, lakini waliamua kunifungulia dunia na kunipa nafasi, na leo nimekuwa ninachotaka. Kwa hiyo hata nikisema leo hii nimpe bosi zawadi ya Bentley au Mercedes Benz, bado haitafikia ile thamani ambayo amenipa na kuishi na mimi. Nawashukuru sana mabosi wangu, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akuweke zaidi na zaidi. Lakini pia nimefurahi sana kwa kumalizia, nimefurahi sana bosi wangu, umetoa nafasi kwa vijana thamani ya milioni 550 ya matangazo. Lakini najua vijana wengi sana mtaani wana ideas, wana mambo makubwa, ideas za kutosha kabisa, lakini hawapati nafasi. Leo hii bosi wetu Joseph Kusaga ametoa nafasi ya thamani ya milioni 550 matangazo kwenye radio. Sio jambo dogo. Yaani sio jambo dogo hata kidogo. Mimi najua kuna vijana wengi sana wataamka hapo.